Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali, ninakukaribisha kwa mara nyingine tena katika chaneli yetu hii, ambapo leo tutakwenda kuangalia maajabu hatari kabisa ya mti wa mlimao pamoja na mti wa mdimu, na tutazungumza katika nyanja kubwa mbili. Nyanja ya kwanza tutazungumza katika maradhi ya kiroho, lakini nyanja ya pili tutazungumza katika maradhi ya kimwili. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia jinsi ambavyo mti hii miwili inavyoweza kutumika kuweza kutatua matatizo ya kichawi pamoja na matatizo ya kimwili. Na nitakapokuwa nikizungumzia mdimu, nikisema mdimu au mti wa mdimu au nikiongelea ndimu, basi natakiwa itumike ndimu na sio limao. Na nikisema ni mlimao ama limao, basi unatakiwa utumie mlimao au limao. Kwa hiyo wewe unatakiwa unisikilize na kunizingatia kwa makini kabisa. Kwa kuanza tu, mtazamaji wangu, mti wa mlimao ni mti ambao unaweza ukatatua matatizo ya mtu aliyelogwa, tumbo linakuwa limejaa, tumbo linakuwa ni kubwa muda wote. Sasa ikiwa mtu ana tatizo la aina hiyo, yeye asiwaze, maana matibabu yake yanaweza yakapatikana kwa rahisi kabisa kwa kutumia mti huu wa mlimao. Sasa atakachotakiwa kukifanya mtu wa aina hiyo, anatakiwa asiwe na presha, bali afanye kama ifuatavyo. Anatakiwa achimbe mizizi ya mti huu wa mlimao, kisha aweke katika sufuria, achemshe, na baada ya hapo atakuwa anatumia maji au dawa hiyo ambayo imepatikana kwa kuchemsha mizizi hiyo ya mti wa mlimao, na hapo atatakiwa anywe nusu kikombe mara tatu kwa siku. Anakunywa mara tatu kwa siku na kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi tatizo hilo linalotokana na uchawi wa kulogwa wa tumbo kujaa, basi linaweza likapotea ndani ya muda huo ambao wewe utakapokuwa ukitumia dozi. Ukiachana na mti wa mlimao, mti wa mdimu pia na wenyewe unaweza ukatatua maradhi ya kichawi, maradhi ya mtu aliyelogwa. Mtu aliyelogwa anakuwa kama mtu ambaye anakuwa anaona dalili za mwilini mwake kama kuna vitu vinatembea, basi mtu huyu anaweza akatibiwa na mti wa mdimu. Mti wa mdimu, sio mlimao mtazamaji wangu, mti wa mdimu. Sasa mti wa mdimu anafanyaje? Anatakiwa atafute mzizi wa mti wa mdimu, lakini vile vile atafute majani ya mti huo wa mdimu, lakini pia atafute mzizi wa mbaazi, na mwisho atafute kivumbasi pamoja na majani ya mbaazi. Nimevitaja vitu hivyo ambavyo ndio vitu vya msingi kabisa kuweza kumtatulia mtu ambaye anakuwa amerogwa uchawi mwilini mwake ambao unasababisha kujihisi kama vitu vidogo au kama vitu fulani vinakuwa vinatembea katika mwili wake. Sasa anavichanganya vipi vitu hivi? Anavitengeneza vipi vitu hivi? Sasa twende pamoja. Utachukua mzizi wa mbaazi, kisha utachukua pia na mzizi wa mdimu. Kwa pamoja utatafuta ukindu, utafunga mizizi ile kwa pamoja. Na baada ya kufunga mizizi ile kwa pamoja, mtazamaji wangu, ukindu ni yule unaotumika kufumia mkeka. Kwa hiyo ndio utatumia huo kufunga mizizi hii aina mbili. Baada ya hapo sasa utaweka katika sufuria, utatia maji, utachemsha, na baada ya kuchemsha utakuwa unakunywa kikombe kimoja mara tatu kwa siku, na utatumia hivyo kwa muda wa siku 7. Lakini sambamba pale utakapokuwa ukitumia dawa hii kunywa, lakini vile vile kuna dawa nyingine nayo utatakiwa pia kuinywa ambayo inatokana na vitu hivi hivi ambavyo tumevitaja hapo awali, ambavyo nimeviacha, ambacho kitu cha kwanza ni majani ya mdimu, lakini kitu cha pili ni kivumbasi, na kitu cha tatu ni majani ya mbaazi. Kivumbasi ndio kama hicho ambacho unavyokiona, na mbaazi yenyewe inajulikana, pamoja na mdimu unajulikana. Mdimu unakuwa unafanana sana na mti wa mlimao, tofauti yake ni matunda yao. Mdimu matunda yake yanakuwa madogo, malimao matunda yake yanakuwa ni makubwa. Sasa Majani haya yote tuliyoyataja hapa utayaanika juani.
Na kisha baada ya kuyaanika utayasaga. Ukishasaga utapata unga ambao unga ule ndio itakuwa ni majani yako ya chai. Maana yake utakuwa chai yako ya asubuhi unayoitengeneza kunywa, basi itakuwa ni chai inayotokana na majani haya yale uliyoyasaga kwa pamoja, ndio unakuwa unatumia kutengeneza kama chai. Na chai hii haina masharti, mtazamaji wangu, unaweza ukaunga sukari au unaweza usiunge sukari, ni kulingana na wewe ambavyo wewe utakavyoona kwamba inastahili. Kwa hiyo chai hiyo utakuwa unaitumia mara mbili kwa siku na utakuwa unatumia kwa muda wa siku 7. Baada ya hapo kutumia dawa hizi mbili kwa wakati mmoja ndani ya siku 7, basi ule uchawi ambao ulikuwa unasababisha ujihisi kwamba kuna vitu vinazunguka au vinatembea katika mwili vitaweza kutoweka kabisa na utaweza kupona ukaepukana na kadhia ya maradhi hayo. Hizi ni faida. Hizi ni faida na ni maajabu ya miti hii ya miwili ya mlimao pamoja na mdimu. Tukirudi katika mlimao, mlimao pia unaweza ukatumika kama kinga. Inaweza ikatumika kama kinga ya nyumba dhidi ya wachawi. Mtazamaji wangu, ni rahisi sana kutumia mti huu wa mlimao kutengeneza kinga ya nyumba dhidi ya wachawi, na utafanya kama ifuatavyo. Utachukua mizizi ya mti wa mlimao na utakata vipande 7. Baada ya hapo utachukua mizizi ya mti wa mbaazi na yenyewe vile vile utakata vipande 7. Kisha utatafuta chupa ya aina yoyote, iwe chupa ndogo ama chupa kubwa. Utachukua mizizi ile, mizizi 7 ya mlimao pamoja na mizizi 7 ya mbaazi, utaitia katika chupa yako. Kisha utatafuta mafuta ya ndimu, pia utatafuta mafuta ya mrihani, na vile vile utatafuta mafuta ya kitunguu swaumu. Pia utatafuta mafuta ya mnyonyo. Kisha utatafuta dawa hii ambayo unaiona hapa, inafahamika kama makata na inapatikana katika maduka ya dawa za asili. Kisha vitu hivi nilivyovitaja vyote utakuwa unachukua kidogo kidogo unatia katika ile chupa ambayo tumeiweka mizizi yetu 7 ya mlimao pamoja na mizizi 7 ya mti wa mbaazi. Kidogo kidogo katika hivyo vitu nilivyovisema, unachukua kidogo kidogo unaweka katika ile chupa yenye mizizi. Baada ya hapo chupa hiyo utaifunga, alafu utaenda kuiweka katika nyumba yako, na hapo mchawi asogei, mtazamaji wangu. Na endapo atakaweza kufanya hivyo, basi anaweza kahatarisha maisha yake. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa kinga moja nzuri kabisa ambayo unaweza kuitengeneza kwa kutumia mti wa mlimao. Tukirejea katika mdimu, mdimu vile vile na wenyewe unaweza ukatatua maradhi ya kichawi au maradhi ya kupooza mwili. Ikiwa mtu atakuwa anasumbuliwa na maradhi ya stroke, mwili umeparalyze, viungo havifanyi kazi, aidha kwa kichawi au la, ni maradhi ya kawaida, basi mti wa mdimu unaweza ukatatua matatizo hayo. Narudia tena, huu ni mti wa mdimu na sio mlimao ambao unaweza kutatua matatizo hayo. Sasa utakachokifanya, utatafuta majani ya mti wa mdimu pamoja na maganda ya ndimu. Majani ya mti wa mdimu na maganda ya ndimu. Ndimu ile unaimenya, unachukua maganda yake. Kisha vile vile utatafuta kitunguu swaumu. Kabla tujaendelea kwenye dawa zinazofuata, kwanza ni kuelekeze dawa hizi unavyoziandaa. Majani ya mti wa mdimu yenyewe utayachukua, utayaunguza, afu kisha utasaga, utapata unga mweusi, utaweka pembeni. Baada ya hapo utachukua maganda ya ndimu yale uliomenya kutoka kwenye ndimu, vile vile na yenyewe utayaunguza, kisha utasaga, utapata unga mwingine. Utachanganya unga kidogo wa majani ya mdimu pamoja na unga kidogo wa maganda ya ndimu. Baada ya hapo utatafuta kitunguu swaumu, utachukua kitunguu swaumu kimoja tu, mtazamaji wangu, kinatosha. Utakiponda ponda au utakisaga, na baada ya hapo utaweka pembeni. Kisha baada ya hapo utatafuta mafuta ya zaituni, Utatafuta mafuta ya zeituni, vile vile utatafuta mafuta ya ndimu. Haya yote yanapatikana katika maduka ya dawa za asili. Ukiachana na hilo, vile vile utatafuta dawa inayofahamika kama kungumanga. Hiyo unaiona hapo ndio inafahamika kama kungumanga, na hii vile vile inapatikana katika maduka ya dawa za asili. Lakini vile vile tafuta dawa inayofahamika kama tufanijini. Hii na yenyewe ni kama litunda hilo ambalo unaliona hapo, hilo ndio linafahamika kama tufanijini na lenyewe linapatikana katika maduka ya dawa za asili. Lakini vile vile unaitafuta dawa inayoitwa miatisaili. Vile vile hii kama jinsi ambavyo unavyoiona inapatikana katika maduka ya dawa za asili. Baada ya hapo pia utatafuta mafuta ya nazi, na mafuta haya unashauriwa ni yale ya kutengeneza mwenyewe kuliko ya kwenda kununua duka la dawa za asili. Lakini kama utashindwa basi sio vibaya ukaenda ukanunua katika maduka ya dawa za asili. Lakini pia unatafuta dawa hii hapo ambayo unaiona hapo inayofahamika kama halmiti. Lakini pia utatafuta karafuu maiti, karafuu maiti ambayo ndio ni kidonge kama jinsi ambavyo unavyokiona kinakuwa kina harufu kali. Lakini pia utatafuta dawa nyingine ambayo inafahamika kama halititi. Hii ni ya njano na jinsi kama unavyoiona hapo inatumika pia katika kutatua tatizo hili. Lakini vile vile utatafuta dawa ya mwisho ambayo inajulikana kama kiberiti upele, ni unga wa kijani kama jinsi ambavyo unavyoona. Sasa baada ya hapo, hivi vitu vyote nilivyovitaja, unaanza kuchukua mafuta ya kitunguu swaumu kidogo, unachanganya na mafuta ya zaituni kidogo, unachanganya na mafuta ya ndimu kidogo, unachanganya na mafuta ya nazi kidogo. Kwa hiyo hapo utakuwa umepata mchanganyiko wa mafuta mengi. Na baada ya hapo sasa, baada ya kupata mchanganyiko wa mafuta hayo, unakwenda kuchukua dawa kidogo kidogo ambazo tunakwenda kuzichanganya katika mafuta hayo. Dawa ya kwanza utachukua unga ulioupata kutoka kwenye maganda ya mdimu, kwenye maganda ya ndimu pamoja na majani ya mti wa mdimu. Ule unga mweusi ambao tuliunguza utauweka katika mchanganyiko wetu wa mafuta. Baada ya hapo utachukua kungumanga ambao utakuwa umeisaga na umepata unga wake, na wenyewe utachukua unga wake kidogo utatia katika mafuta yetu. Kisha baada ya hapo utaichukua tufani jini na wenyewe utaisaga vile vile na utapata unga na wenyewe utachanganya katika mafuta yetu. Miatisaili kama jinsi unavyoiona hapo ipo ni ya unga. Kwa hiyo unachukua unga kidogo wa miatisaili unaweka katika mafuta yetu. Lakini pia vile vile utachukua kiberiti upele, unga huo wa kiberiti upele kidogo utatia katika dawa yetu, na baada ya hapo utachukua halmiti ambavyo ni hivyo vichengachenga vilivyokaa kama chumvi ya mawe, na venyewe utatia katika mafuta yetu. Kisha baada ya hapo utachukua kidonge kimoja cha karafuu maiti utatia katika mafuta yetu, na mafuta yetu hayo yatakuwa yako tayari kwa ajili ya kutumika. Kwa hiyo utatikisa vizuri, na baada ya kuisha kumaliza kutikisa, basi utakuwa unamchua mgonjwa, na utamchua mgonjwa kwa muda wa siku 30. Na ndani ya siku hizo, mtazamaji wangu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi viungo vyake vitaweza kurejea katika hali ya kawaida na vikaweza kufanya kazi vizuri, na kama alikuwa hawezi kutembea basi akatembea, kama mikono ilikuwa haiwezi kufanya kazi basi ikaweza kufanya kazi. Haya ni maajabu ya mti huu wa mdimu pamoja na mti huu wa mlimao. Lakini vile vile tukiwa tujatoka bado katika mdimu, mdimu pia unaweza, mti huu wa mdimu unaweza ukaondoa tatizo la kiungulia. Ni rahisi, sio tu mdimu, hata vile vile mlimao pia unaweza ukaondoa tatizo la kiungulia. Ikiwa wewe utapata mlimao au utapata mdimu, chochote katika hichi, katika swala la kiungulia, unaweza ukakutatulia tatizo hili. Unafanyaje? Unachukua majani ya mti huo, aidha wa mlimao au wa mdimu, basi unakuwa unatia katika chai yako, unakunywa katika chai yako, na hautoweza kusikia tatizo la kiungulia. Hautoweza kusikia Tatizo la kiungulia. Haya ni maajabu ya miti hii ya mdimu pamoja na mti wa mlimao. Ni miti miwili ambayo inakuwa yenye sifa za kufanana, lakini zinakuwa zina utofauti kidogo kidogo kulingana na aina ya tiba na maradhi ambayo mtu yanakuwa yanamsumbua. Lakini vile vile mtazamaji wangu, kwa kumalizia tu nitamaliza na dawa ambayo ni ya mlimao, ambayo ni kwa mtu ambaye anakuwa hapandishi, yani anakuwa na jini lakini jini hilo halipandi. Basi ni rahisi tu kwa kutumia mti huu wa mlimao, basi unaweza ukamfanya kama ana jini wake ambaye hapandi, basi akaweza kupanda, au jini huyo basi akipanda haongei, basi utatafuta limao, na baada ya kupata limao utalikata vizuri kama jinsi ambavyo unavyoona hapo tunavyolikata. Kisha utachukua, utakamua maji yake na utampaka katika nyayo zake. Na baada ya hapo, kama wewe ulikuwa unaendeleza kisomo, basi utaweza kuendeleza kisomo na jini huyo ataweza, kama alikuwa hapandi basi ataweza kupanda, na kama alikuwa haongei basi ataweza kuongea, na utakuwa unaendeleza tibabu lako. Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada. Hii ni katika uchache tu wa kuongelea mti hii ambayo ina mambo mengi. Tutakuja kuzungumzia mambo mengine mbele huko, hususani mfano wake ni kama kutoa sumu mwilini, tutazungumza katika video zinazokuja. Kwa hiyo kufikia hapo mtazamaji wangu, sina la ziada. Wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunazoziweka katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.